Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends bwana. Karibu sana katika chama lako la wana ambalo hili hapa linakutolea zile update za chimbo kabisa, update za moto ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu bwana, sikwambie mtu babu vitu vinavyoendelea kuhappen ni vikubwa sana, lakini tu uweze kufahamu kwamba siku zote bana, binadamu tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana kutokana na vitu ambavyo vinatokea. So sasa hivi katika huu ulimwengu wa music tunaona kabisa kuna wadada wawili ambao hapa namzungumzia Zuchu ambaye anajulikana kwa jina la Zuhura, lakini pia namzungumzia yule mwanadada Donna TanashaDonna Oketch kutoka kipande cha Kenya, lakini Zuchu kutoka kipande cha Tanzania, nikimaanisha hapo ni 255 vs 254. Bana, sikwambie mtu babu tunajua kabisa watu wawili hawa wote wamekuwa na vipaji vikubwa sana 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 sana, lakini sasa hivi inaonekana kama vile TanashaDonna amekuja kumtikisa sana sana Zuchu. Tumeona kabisa TanashaDonna ndiyo wa kwanza katika industry, lakini pia matokeo ya Zuchu yalivyokuja ni kama vile Zuchu alitolewa katika kipindi ambacho TanashaDonna Oketch yeye kama yeye alikuwa tayari ameshaanza kutulia katika music na alikuwa kama vile alikuwa yuko busy katika kumlea, ndicho kipaji cha Zuchu kikaletwa na Diamond Platnumz kupitia WCB, hivyo akaja kama msanii ambaye amesainiwa katika lebo ya Wasafi WCB. Basi bwana, baada ya Zuchu kuja katika lebo hiyo, akaonekana yeye amekuja kutake over, amekuja kuchukua kila jina ambalo ni la msichana na kuonekana yeye kama yeye ndo msanii ambaye anafanya vyema sana kwa sasa hivi. Lakini bwana, kitu kilichotokea, huyu mwanadada TanashaDonna amekuja na mabalaa yake na kuonekana kabisa Zuchu hamwezi kabisa TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch akionekana ni bora sana kuliko Zuchu, na kila mmoja hilo akiliongolea kwamba TanashaDonna Oketch kuna vitu vingi sana ambavyo amemzidi Zuchu, na hasa ukiongelea katika swala la international, Zuchu ndo kabisa hamwezi kabisa TanashaDonna Oketch. So maneno hayo bwana yameweza kuongelewa, lakini kila mmoja ameweza kusema kwa sababu Zuchu kama Zuchu yeye tunaona balaa lake ni kubwa, lakini pia so balaa lake ni kubwa tu, anajua kuimba, lakini pia kwa TanashaDonna Oketch we ule moto ni moto mwingine, ule moto sio wa mkaa wewe, ule moto ni wa gesi, so kuzima kwake lazima utafute carbon dioxide. Kwa hiyo sasa bana, sio poa. Watu wengi wakisema kwamba balaa la TanashaDonna Oketch limekuja kumfunika sana Zuchu, na hivyo Zuchu kuonekana kutapatapa, kuhahaha, anakuja kuja vipi ili aweze kutake over au aweze kuchuana na TanashaDonna Oketch. Watu wengi wakisema kwamba kama TanashaDonna Oketch angeweza kupata management kama ile aliyokuwa nayo Zuchu, basi tungetegemea maafa kama si mafuriko kutoka kwa TanashaDonna Oketch. Lakini tu kwa sababu TanashaDonna Oketch yeye kama yeye amekuwa msichana ambaye siku zote akifanya pia ya kwake, lakini pia akionekana pia akifanikiwa, bado ameendelea kumtetemesha Zuchu, na Zuchu akionekana si chochote si lolote pale WCB, anaweza tu kufunikwa kama watu wengine wanavyoweza kufunikwa. Bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu, TanashaDonna ameendelea kufanya balaa, na watu wengi wakimwamini TanashaDonna kwamba ni msanii ambaye kwa kweli atakuja kufanya vitu vikubwa sana baadaye, kwa sababu tumeona tu huu mwanzo wake wa hii back to back ambayo amezipa nafasi kama mwezi mmoja mmoja tu nyimbo zake, kwa sababu alianza kutoa nyimbo ya Sawa, lakini Laya ikaja, ambayo Laya sasa imekuja kubamiza, imekuja kuumiza kinoma noma, ambapo ukisikiliza Laya, uwe chukua nyimbo yote ya Zuchu, angalia pale alivyoimba TanashaDonna Oketch, alafu mchukue hako kazuchu kako kaangalie jinsi kalivyoimba. Bana, si kwamba namshabikia TanashaDonna Oketch na nampondea Zuchu, lakini huo ni ukweli ambao watu wengi wamekuwa akiusema, na mimi ninanukuu tu hapa, msije mkasema oh, Da Live team TanashaDonna, Da Live analipwa na TanashaDonna. Bwana, mimi ninapokuja hapa siwezi kuongea uongo, ila ninaongea vitu ambavyo wanavyovisema watu, kwa sababu watu siku zote wamekuwa wakisema na wakiprovoke Kwamba Tanasha Donna Oketch ni msanii ambaye angetakiwa asainiwe pale Wasafi, lakini kama vile Wasafi wakaleta nyodo na kuona kabisa wao wana msanii wao ambao ni Zuchu, hivyo wakaamua kumuabandon Tanasha Donna Oketch na kuweza kumweka Zuchu. Kitu ambacho Wakenya wengi wameweza kukipinga na kusema kwamba ile nafasi ya Zuchu pale ingetakiwa ni nafasi ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo watu wengi wakasema kwamba yule Zuchu abakie pale pale, lakini bado ataendelea kufunikwa na Tanasha Donna Oketch. Bwana, nguvu ya Tanasha Donna Oketch imekuwa ni kubwa sana, imekuwa ikipendwa na watu wengi sana, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni kati ya wasanii ambao watakuja kuwa wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea katika bara la Afrika, kwa sababu huu moto anaoonyesha tu sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana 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 sana, na watu wengi wakijiuliza inakuwaje Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata fans wa haraka haraka sana, lakini hilo halina ubishi, ni kutokana na zile kazi zake anazozitoa, kutokana na kazi zake anazozifanya, na ndio maana zinakuwa hivyo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya kazi nzuri na kila mmoja akiziona kazi zile pale, hivyo kulinganisha zile kazi anazozitoa na mtu mwingine, na ndio maana unaona kabisa watu wanampambanisha Zuchu na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwanza wote wapo katika generation fulani ambayo inaendana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tumemwona sasa hivi, japo alianza kuimba zamani, lakini sasa hivi ndio ameamua kufanya ile serious game, na ndio maana na Zuchu naye ameamua kuimba kwa sasa hivi serious games. Kwa hiyo ndio maana wawili hawa watu wengi wamekuwa wakiwakompea, wakiwashindanisha, huyu akisema Zuchu hivi, huyu akisema Tanasha Donna Oketch hivi. Kwa hiyo sasa mambo yamekuwa mengi, mambo yamezidi kufunikana, na ndio maana tunaona hizi competition zinazidi kuwa kubwa sana sana sana. So kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuonekana kabisa kuwa mkubwa kuliko Zuchu ni kitendo ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiwauzi sana mashabiki wa Zuchu na kusema kwamba ni kweli Tanasha Donna Oketch ana uimbaji wake, lakini pia Zuchu anajitahidi pale ambapo anafanya. Kwa hiyo hii competition imezidi kuwa kubwa sana, na kila mmoja tunajua akiendelea kusapoti na akiendelea kumpa shout out mwenzake ambaye yeye anampenda Tanasha Donna Oketch, lakini anaonekana akiwa ametulia na wala hawezi kujibu chochote kutokana na mambo ambayo yanaendelea kushindanishwa yeye na Zuchu, bali anaonekana yeye akiangalia tu ama akishuhudia wafansi wake ambavyo anaendelea kumpambania na kumweka zile level ambazo yeye mwenyewe anastahiki kuwa pale. Bwana, watu wengi wameenda kuongea mambo mengi sana, lakini pia we fans wangu unaweza kuongea chochote kutokana na hii competition kubwa kati ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.